Alikuwa na mikutano kila mwezi Ikulu pale, waandishi wa habari, mnaisikia siku hizi? Mnaisikia? Imemshinda ngoma, ndivyo ilivyo Zanzibar. Ukupanda mchongoma, kushuka ndio ngoma. Utahama Zanzibar, utahama Zanzibar hii, utafungasha virago urudi ulikotoka. Wazanzibari sisi hatukukuchagua, uliwekwa na Magufuli. Magufuli hayuko, utarudi ulikotoka. Halafu unakuja na hoja, anamtuma mtu wake anasema ati sababu ni kwamba huyu anatoa mafuta kwa mkopo. Kuna biashara mafuta ikiuzwa kwa mkopo? Na kuulizeni nyie, mnapokwenda petrol station mkaenda mkajaza mafuta, mnakopa pale? Mnakopa? Huyu mnayemlipa naye si anaenda kuyanunua, anakopa kule, si analipa? Vipi akachukua kwa msambazaji ukasema mkopo? Lakini hata iwe mkopo, haya ni baina ya mnunuzi na msambazaji. Wewe serikali imekuhusu nini hili kama huna maslahi yako katika mambo haya? Ndugu zangu, tunafanyia mchezo. Haya si mambo madogo. Chukua dola 50 ilinganishe na dola 272. Hii gharama tunalipa sisi kiasi maisha yapande bei katika nchi kwa sababu ya kunufaisha ukoo fulani wa aila ya mfalme. Mtang'oka wewe na aila yako, mrudi mlikotoka. Zanzibar mtatuachia wenyewe. Kwa hivyo nilitaka kulisema hili, niliweke sawa, wasitubabaishe. Hamna majibu. Mmeigeuza Zanzibar mlango wenu wa duka. Tunaufunga mlango wa duka kwa komeo la chuma Oktoba 2025, utarudi ulikotoka. Lakini kama hilo halitoshi, ndugu zangu, jengine ambalo nimetaka kulisema, wanaposema yajayo yametimia, mujua yametimia kweli. Yametimia kwao na familia zao na marafiki zao wanaokula nao. Nilikwambieni kwenye mkutano wa Chumbuni, kama mnakumbuka pale, kuhusu mwekezaji wa Mpendae, au umesahau? Si mnakumbuka? Akakaa kama kawaida yake kwenye kiti anaotia udhu saa zote, usioingia ukakaa mikononi. Maana si mnamuona saa zote atia udhu, tutaona hivi tu. Sasa udhu huu haukai jamani. Akatuambia kwamba mwekezaji binafsi anakuja kuimarisha bandari. Nyinyi watumiaji wa bandari, kumeimarika nini bandarini? Gharama zimeshuka. Lakini kinyume chake kwenye bajeti ya Wizara ya Mawasiliano juzi tu hapo, shirika la bandari tumetangaziwa na waziri mwenye dhamana, huyu mtu atawaua watu wake kwa kuwabebesha mizigo iliyokuwa si yao. Wanasema kwamba shirika la bandari mapato yake kwa mwaka yatakuwa bilioni 37, ndio bajeti hiyo, lakini matumizi yake bilioni 77. Katika hizo bilioni 40 ambazo nonakisi ya mahitaji yake zinakwenda kukopwa, mkopo mwingine unaning'inia kwenye shingo zetu wa Zanzibar. Huyu kwa kukopa hodari kadhamiria, akiondoka atuachie mashimo ya madeni hapa. Sasa tunajiuliza ikiwa uwekezaji huu umekuwa na tija, kwa nini shirika la bandari likatafute mkopo? Huyu mwekezaji kaleta nini yeye? Lakini ndio nilikwambieni, mnategemea nini kwa mwekezaji wa Mpendae? Limegeuzwa shamba la bibi, wamekuja kutafuna.